Kuwepo kwa internet kumefanya maisha ya binadamu kuwa rahisi zaidi na vile vile kumuongezea ufanisi katika utendaji wa shughuli zake. Lakini japokuwa internet imekuwa na faida nyingi, pia ina athari nyingi vile vile. Haya ni madhara 10 ya internet. Uhalifu. Wahalifu wengi, hasa wale wanaotumia teknolojia, hufanya uhalifu wao kutumia mtandao wa internet au kuutumia kama maficho yao. Mtu anaweza kuwa yuko nchi nyingine kabisa na akaweza kufanya uhalifu katika nchi nyingine pasipo kizuizi chochote. Hivyo basi ni muhimu sana kuzingatia kanuni za usalama hasa unapokuwa kwenye mtandao. Picha za ngono. Kupitia internet, picha za ngono na nyingine zote ambazo zinakuwa na maudhui hayo husambaa kwa kasi sana. Hatari zaidi ni kwamba katika ulimwengu huu hata watoto wadogo wanamiliki vifaa ambavyo vinawafanya kuweza kuingia katika internet, hivyo kusababisha watoto wadogo kuweza kutazama picha hizi, jambo ambalo huathiri kimwili, kisaikolojia na hata kiuchumi. Udanganyifu. Internet imekuwa chanzo kikubwa cha udanganyifu wa kitaaluma. Watahiniwa kununua mitihani au kununua homework na vitu kama hivyo ambavyo hupelekea udumavu wa akili. Suala hili limewafanya watu wengi walioko masomoni kutotia bidii katika masomo yao na kutumbukia kwenye wizi wa kazi za kitaaluma. Afya. Tafiti mbalimbali zinasema kwamba kutumia mtandao kwa muda mrefu sio jambo zuri, kwani kunaweza kuathiri afya ya macho yako pamoja na viungo vingine vya mwili. Inakupasa kufanya shughuli nyingine au mazoezi badala ya kukaa kwenye mtandao wa internet kwa siku nzima. Matumizi ya pesa. Ili uweze kutumia internet, utatakiwa kuwa na kifaa kama vile simu au kompyuta pamoja na huduma ya mawasiliano ya internet, yani data, huku tunaita MBs au mabando hayo. Hivi vyote kwa ujumla vinahitaji pesa ili uweze kuvipata. Hivyo, kutumia mtandao wa internet sana kutakuongezea gharama za matumizi ya pesa, wakati mwingine hata yasiyo ya lazima. Uongo. Kila mtu anaweza kuweka taarifa kwenye mtandao wa internet. Hivyo, ni rahisi kukutana na taarifa zisizo za kweli. Kwenye mtandao, kila mmoja anaweza kuweka taarifa vile anavyotaka yeye. Swala hili limepelekea baadhi ya nchi na mashirika mbalimbali kujaribu kukabili taarifa mbalimbali zinazopatikana kwenye mtandao. Ni vyema kuhakikisha tovuti au blog unayochukua taarifa inaaminika ili usije ukapotoshwa na taarifa za uongo. Muda. Moja kati ya vitu ambavyo vinapoteza muda mwingi sana ni mtandao. Watu wengi hutumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii na kutazama video au picha mbalimbali, muda ambao angeweza kufanya mambo mengine ambayo yanaweza kumuongezea kipato na maendeleo kwa ujumla. Addiction. Ni rahisi kwa mtu kuwa mtawaliwa wa mtandao wa internet, yani internet addict. Baadhi ya watu huwa wanashindwa hata kupata mahitaji yao muhimu au kutimiza majukumu yao fulani muhimu ya kila siku, kwani wao muda wote wapo kwenye mtandao. Kisaikolojia inasemekana kwamba ni muhimu sana kuwa na matumizi kiasi ya internet ili usiwe mtawaliwa wa internet. Biashara haramu. Mtandao wa internet ni mfumo mkubwa sana ambao unahusisha malaki ya mamilioni ya makompyuta, watu pamoja na shughuli mbalimbali duniani kote. Lakini sasa baadhi ya watu hutumia mtandao wa internet kama sehemu ya kutekeleza biashara zao haramu kama vile kuuza madawa ya kulevya, silaha, utekaji wa watu na vitu kama hivyo. Mara nyingi haya yote hufanyika kupitia deep web na dark web. Virusi vya kompyuta. Virusi vya kompyuta husambaa kwa urahisi sana kupitia mtandao wa internet. Tumejionea matatizo mengi sana katika mifumo ya kompyuta, lakini mfano halisi ni pale kilipoibuka kirusi cha Code Red na kusambaa kwa kasi sana kwa muda usiozidi wiki moja na kuweza kuathiri seva 400,000 na kompyuta milioni 1 duniani kote. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.